Kenya kufanya uamuzi wakati wa uchaguzi. Mara nyingi tumeona kwamba Wakenya wanasema tutachagua kiongozi ambaye atatusaidia, ndio watamweka kwenye mizani, lakini sijui makosa yanafanyika wapi, kwa sababu kiongozi fulani atakuja awapatie ka kitu kidogo, kitu kidogo, mchele, chumvi, zile tokens. Mwisho wa siku unapata kwamba wamemchagua kiongozi ambaye siye waliyetarajia, alafu wanaanza kulia alivyosema daktari. Wakenya wachanuke vipi, kiasi gani ili wachague kiongozi bora?
Ile swali umeuliza ni linafaa kuwa ni la masters ama PhD. Manake vile daktari amesema hapa hivi, na tumesema mara mingi sana kwamba inafaa tuchague viongozi wenye wako na character, capacity and competence anchored in meritocracy.
Ndio. Naam.
Ile Singapore ama South Korea tunataka kuenda, viongozi huko wako na character, capacity na competence.
Ndio.
Na daktari amesema kwamba tulikuwa na Rais Mwai Kibaki alikuwa na hizo vitu tatu. Wakati alikuja kwa mamlaka akiwa na ile katiba ya kitambo, alifanya kazi vizuri sana mpaka watu wakauliza, ala, kwani kweli tunahitaji katiba mpya? Alifanya kazi vizuri sana. Lakini sasa Wakenya kuna ile wazungu wanaita the Stockholm syndrome. We fall in love with our captors.
Ndio.
Ndiposa wakati tunaenda kupiga kura, instead of punishing impunity, mediocrity na corruption, we reward impunity, mediocrity na corruption.
Ndio.
Hawa viongozi wengi ambao tunawachagua kwenda bunge, tuseme National Assembly, Senate na County Assembly, ukiangalia unaweza pata kwamba kuna asilimia kubwa sana ambao zile hela wako nazo wameibia muraa. Haya, mediocrity hawafanyi kazi vizuri na corruption ndio wanapenda sana.
Ndio.
Sasa Wakenya kila wakati wanakuwa na ile kitu inaitwa voters remorse. Unapiga kura leo, kesho unaanza kulia, unasema ah, mambo yameendaje? Lakini kuna solution. Kwanza ni vyombo vya habari kama runinga hapa hivi, na hivi sasa lazima upatiwe hongera, manake juzi hata nyinyi mlifanya hadithi mzuri sana, mkasema kwamba kuna jamaa moja ambaye sijui ni pastor ama ni bishop ambaye anadanganya watu. Sasa ingekuwa muendelee hivyo kwa wanasiasa, manake kuna wanasiasa chungu zima.
Ndio.
Hebu nielezee kwamba hivi sasa kuna bingwa hapa hawezi nunua kikombe cha chai at a 5 star hotel.
Ndio.
Unampigia kura, siku ya pili yeye mwenyewe ndiye ananunua 5 star hotel.
Ndio.
Mbona msifanye uchunguzi kusema kwamba sisi tunakujua kwenu ni mahali fulani, shamba yako ni ekari moja, imekuwaje kwamba kwa mwaka mmoja uko na hela chungu nzima, unaambia wamama wakongwe wa miaka 70 80 waweke mlolongo, unawapatia hela?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona msiandike story za kusema kwamba kule kwetu Western Kenya tunaheshima sana kwa mazishi? Mbona mnakubaliana kiongozi anaenda kwa mazishi, akiongea anatoka na kila mtu? Hizo ndio hadithi inafaa muangalie kwa makini. Lakini pia upande wa pili, lazima pia vyombo vya habari wasilete zile bad news. Yaani sio bad news, wasilete zile news ambayo sio accurate. Kama hivi karibuni uliona kwamba kulikuwa na siwezi taja chombo cha habari, picha kubwa sana ya Moses Wetangula ambao wanasema hao wote ni relatives wake, ilhali relative wake ni mmoja tu hapo hivyo ambaye ni Tim Wanyonyi.
Bila shaka. Ndio.
Mbona tusiwe kama, na mimi mmoja wao kwa media, kwa hivyo pia mimi najiblame.
Ndio.
As a media we must stay focused. Kama kule Uingereza unapata Fox News wao wamesema si tuko na Republicans na wengine sisi tuko na hivi hivi. Mbona Wakenya yani tu zoom in kwa wale viongozi? Hivi sasa ukienda kule bunge kuna ripoti ya Auditor General na kuna ripoti ya Control of Budget.
Ndio.
Mbona vyombo vya habari visitilize maanani sana wale viongozi wote ambao the Auditor General amesema kwamba umekula hela za muraa? Ndiposa Wakenya wajue kwamba hizi hela zenye unatembea nazo, umenunua helicopter, umenunua hoteli. Unaona hivi sasa wengine wanavaa viatu soli ni ya red. Aya, wengine wanavaa tai, unaangalia unashindwa, ala, hivi sasa ni aje hivi? Yaani ile inaitwa opulence ambayo ilichangia Gen Z kwenda kwa streets. Maanake walisema sisi tuko hapa hivi hata hatuwezi nunua ugali sosa, na nyinyi hapa mnarukaruka na ndege.
Naam.
Sasa inafaa kuwa vyombo vya habari muzoom in sana kwa watu kama hao.
Bila shaka. Naam, shukran sana Mokua kwa kauli hiyo, kauli nzito. Wa Kenya waamke, na pia vyombo ambavyo vinaangazia taarifa hizi viweze kutoa taarifa hizo.